Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Cha muhimu kutambua umuhimu wa waandishi wa habari ulimwenguni. Najua nyie ni washikadau wa muhimu sana, haswa kupasha habari na kufanya wananchi wajue maana na mambo mengi tu. Kwa hivyo tunasema ni vizuri, na nataka kuwashukuru sana UNESCO kwa kuandaa hii shughuli, sababu ni ya muhimu. Lakini cha muhimu tuseme, ikiwa mna lazima uwajibikaji uwepo katika press pia, kwa sababu mko na jukumu ya muhimu sana, lakini pia lazima it comes with also a responsibility. Kwa hivyo na sisi katika Jumuiya ya Afrika Mashariki tunasema ni vizuri, na tunaona mambo ya demokrasia ni mambo ya muhimu, lakini also freedom comes with responsibility. And that is why ukiwa waandishi wa habari na ile kazi mnafanya nzuri zaidi, lakini lengo lenu iwe sana sana to build development, kuleta watu wote pamoja, kuleta ulimwengu pamoja, kuona ni vizuri ile mnaofanya inachangia vipi kwa maendeleo ya uchumi wa nchi na ulimwengu mzima. Kwa hivyo nawashukuru sana kuwa hapa, na sisi katika Jumuiya ya Afrika Mashariki tuna wasupport kabisa. Support kabisa. Tunajua the official day of the world freedom is tomorrow, and therefore this being a preparation to that, I think it is the right thing to do. Na mnaifanya kwa staili nzuri sana, mazoezi, running, exercise. Kwa hivyo hongereni sana na asanteni sana.
Kuwashukuru waandishi wa habari, kumshukuru mkuu, na tutaendelea kuwa pamoja kama UNESCO. Kesho ni maadhimisho ya siku ya uhuru wa habari duniani na tutaadhimisha hapa hapa Arusha kesho AICC.
Sengo, please.
Kwa hiyo nikuwashukuru tu waandishi na mkoa wa Arusha na UTPC.
Theme yetu inasema habari kwa manufaa ya umma. Kwa hiyo nikisema habari mnasema kwa manufaa ya umma. Habari kwa manufaa ya umma. Kwanza napenda kuwashukuru sana kwa kujitoa kwenu kuhudhuria hapa. Ilikuwa ni mapema, lakini naona waandishi wa habari mmejitahidi na mmeweza kufika mapema pia. Lakini shukrani zetu za kipekee ziende kwa mkuu wetu wa wilaya ambaye amejumuika nasi kutoka mwanzo mpaka mwisho. Kwa kweli hii ni opportunity ya kipekee sana, sio wote wenye moyo wa kufanya hivyo. Niendelee kuwasisitiza wanahabari kwamba wajue kwamba wao ni institution muhimu sana katika ustawi wa taifa letu. Kwa hiyo waendelee kutekeleza kazi zao kulingana na maadili yao ya kazi. Sisi kama Freedom House tuliona tufanye event hii kuanzia leo kwa sababu sio kitu kidogo. Siku ya uhuru wa habari duniani sio kitu kidogo. Nafikiri hata kwenu waandishi wa habari mnajua. Kwa hiyo tuliona tuanze leo maadhimisho ili kuifanya iwe ni event kubwa sana. Kwa hiyo tumeanza na hii, na jioni tutakuwa na niseme ni sio hafla lakini ni mjadala ambao tutakuwa tunauzungumzia masuala mbalimbali ambayo yatakuwa yanawalenga waandishi wa habari kwa namna moja au nyingine.
Tunawashukuru sana kwa kampani, tunawashukuru sana kwa ushiriki wenu. Kwa leo tumefikia mwisho, lakini sio mwisho wa mazoezi. Baada ya hapa tutaendelea na mazoezi yetu ya kawaida, sio?